Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi, karibu sana katika kipindi chako cha Mjue Jini Wako, yani Qarin. Na katika siku ya leo sehemu hii ya 11 tutazungumzia namna tatu za kuepukana na athari za huyu Qarin, yani namna tatu au njia tatu ambazo unaweza kuzitumia kumfanya qarini wako asiwe na madhara katika maisha yako. Ikiwa njia ya kwanza kabisa ni njia ya kitabia, na njia ya pili ni tunaita ni njia ya kitiba, na njia ya tatu ni njia ya kitabibu. Tutazungumzia leo njia moja, lakini kwa ufafanuzi tu ni kwamba njia ya kwanza ni njia ya kitabia, ambayo hii nitakuelekeza leo tabia ambazo ukiwa na tabia hizo basi utakuwa umejisaidia wewe kupunguza makali ya shari za huyo karini wako. Alafu tutakuja kuzungumza njia ya pili, hii ni njia ya kitiba. Ni njia ambayo unaweza kuitumia kama sasa kujitibia, na hiyo itatumika sasa kwa mtu ambaye tayari kesha athirika na huyo qarin, sasa anataka kurekebisha mambo na arudishe mambo katika hali ya usawa. Na njia tatu ni njia ya kitabibu. Tofauti ya njia ya kitiba na kitabibu ni kuwa ya kitiba tunasema unafanyiwa tiba sasa, lakini ya kitabibu sasa unapata fursa ya kuonana na huyo huyo qarini wako. Yaani uwezekano upo hata kuonana na huyo qarini wako na kisha mambo mengine yakaendelea, yani kuonana na huyo jini qarini pia inawezekana. Lakini kwa kuwa katika sehemu hii ya 11 sitoweza kuyazungumzia yote, nitazungumzia sehemu moja tu, njia ya kitabia. Njia ya kitabia. Kabla ya kujua ni tabia gani zitakufaa kukuweka mbali na fitna na shari za qarini, kwanza ufahamu ya kwamba qarini ni kiumbe ambaye upo karibu naye. Kama huelewi zaidi kuhusu qarini, rudi katika klipu za nyuma, takriban klipu 10 hizi za nyuma ambazo tumezizungumzia. Sasa qarin anaishi na wewe katika maisha yako yote. Yaalamu amakin al-asasi, anajua sehemu ya tabia yako. Klipu mbili za nyuma nimezungumzia kwamba huyu qarini anafanana na wewe kila kitu, kwa sababu maisha yake ndiyo maisha yako. Maanake hana sehemu nyingine ya kuishi, hana staili nyingine ya maisha ya kuishi isipokuwa karibu na wewe kwa kufahamu zaidi. Kwa hiyo hii ina maana kila sehemu utakayoenda, kila kitu utakachokifanya uko pamoja naye. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam alitutaka tunapokuwa katika vitanda na wake zetu tuhakikishe tunasoma dua, na dua yenyewe inasema Allahumma jannibna minash shaitani wa jannibi shaitana ma razaqtana, Mungu tuepushe na shaitani na ukikinga na shaitani kile utakachoweza kuturuzuku. Unaingia chooni unafanya dua pamoja na vitu mbalimbali, ili lengo ni kuepukana na athari za huyu qarini. Kwa hiyo huyu qarini, ndugu yangu mpenzi msikilizaji, ni kuwa si kila mtu anaweza kuathirika na huyu qarini, inategemeana. Kwa kuwa qarini anaishi kwenye tabia, kwa kuna aina fulani za tabia ukiwa nazo zinamruhusu yeye qarini kuchezea maisha yako. Ukiwa na tabia za kihuni, tabia za malaya, tabia za hovyo, tabia za ambazo zinakuweka mbali na malaika Mwenyezi Mungu ambao ndio walinzi wako, lakini hizo tabia zikakuweka mbali na malaika Mwenyezi Mungu, kama mwanamke kutembea uchi, kutembea kichwa wazi, basi hizi tabia ambazo zinakuweka mbali na Mwenyezi Mungu, zinakuweka mbali na malaika Mwenyezi Mungu, basi ndio hizi ndio tabia ambazo zinamfanya jini qarini awe na uwezo kudhuru kwa kiwango unachokitaka, kwa sababu yeye anakushawishi katika mambo mabaya. Hivyo ukiwa mnywa pombe, yeye atakushawishi zaidi kunywa pombe. Ukiwa mzinifu atakushawishi zaidi kuzini. Ukiwa yani na tabia yoyote ile iliyokuwa mbaya. Sasa ili uweze kumnyima nguvu naye akose nafasi, fanya zile tabia ambazo zitakuwa na matawi mawili. Tawi la kwanza ni tabia ambazo kwanza zitakuimarisha wewe kiimani, lakini tawi la pili zitawakurubisha wale malaika ambao ni walinzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala karibu yako. Ni tabia gani hizo? Kwanza, anza kutafuta muda wa kujitenga peke yako kwa ajili ya kuweza kufanya ibada, zile ibada za siri ambazo hazihitaji watu wengine waweze kuona. Hii itamfanya karini wako akose nafasi anapokuwa na wewe, kwa sababu mara nyingi karini anakosa nafasi tunapokuwa na mikusanyiko ya watu ya kidini, kwa sababu tunafanya mambo mazuri mbele za watu. Ikiwa pembeni peke yetu tunafanya mambo ya hovyo. Tutumie nafasi tunapokuwa peke yetu kufanya mambo mazuri. Jitahidi kufanya ibada zile za nawafil, ibada za sunna mara kwa mara. Jitahidi kuwa na unamsabihi Mwenyezi Mungu. Jitahidi kudumu na udhu, jitahidi kusali sala kwa wakati wake. Jitahidi kufanya yale matendo, yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayataka, ili mradi tu uweze kuwa mbali na shari za huyu karini wako. Yani rekebisha tabia zako. Actual, rekebisha tabia zako. Na hii ni namna ya kumsaidia mtoto wako, binti yako pia, mfundishe tabia nzuri, utakuwa umemweka mbali na huyu karini. Kwa hiyo njia nzuri ya kwanza kabisa ya kitabia ni ya kuzinyosha tabia ziwe katika tabia za Kiislamu. Umempa wakati mgumu huyu qarin. Tukutane katika sehemu ya 12 ambapo Tutazungumzia kitiba. Hapo tutamzungumzia mtu ambaye kashaathirika kiuchumi, mahusiano, maisha yake yameshaathiriwa na qarin. Je, afanye nini? Kwa maswali zaidi chukua namba za simu katika skrini yako inshallah, lakini pia nakuomba subscribe ili darasa linalokuja likufikie kwa haraka sana. Kama umeshaathirika na qarin, je, nini ufanye katika darasa la 12? Subscribe au